Kama ndio mwanzo tu umeingia maskani ukachukua remote yako ukasema Mikiki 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 inanipita. Haujapitwa kidogo tu, lakini ndio tunapiga awamu ya pili sasa, muhimu sana. Sasa niliona mahali kocha aliwahi kuwa kocha wa timu ya taifa kandanda Harambee Stars, Marshall Mulwa. Marshall Mulwa alishinda kombe la mataifa ya Afrika Mashariki akiwa na Harambee Stars mara tatu mfululizo, akaja akawa amepotea potea, sijui akaenda wapi. Nikamtafuta wakati mmoja maeneo ya Kitengela kule, nikasema na yeye mawili matatu, alafu ikawa kwamba lile swala la wale ambao waliitendea Kenya mambo makuu miaka ya nyuma, leo hii wanahangaika kwa njia moja ama nyingine, na nikajaribu kumuuliza yeye kimaoni yake anataka wafanyiweje, lakini alitoa jibu. Tusikie Marshall Mulwa akiwa anaitafuta tafuta, manake ipo. Sasa la muhimu ni kwamba ndo tunaendelea na mjadala kidogo. Kochi wangu, kimaoni yako, viwanja vinajengwa, nimeona Nyayo imejengwa vizuri. Kimaoni yako unaonaje sasa katika hii harakati kwamba ndo tukirudi michezo uwanja kama wa Nyayo unaanza kutumika?
Tunashukuru sana serikali na bado tunataka viwanja mingi sana hapa. Wajua tumekuwa tukikosa kufanya hosting ya hizi kama Cup of Nations, tumekosa mingi sana. Kuna vitu mingi sana ambaye CAF ama World FIFA huwa wanaangalia vitu kama structures, vitu kama viwanja, complex. Wanaangalia sana mambo ya complex. Complex ni kama Kasarani Stadium. Unajua kuna tofauti ya complex Kasarani Stadium na Nyayo Stadium na Kisumu Moi Stadium ziko tofauti, Nakuru Afraha Stadium. So sana sana wanaangalia mambo ya complex pale kuna hata safety ya players. Sana sana wanataka complex pale wachezaji wengi wanaweza kuja wanaishi pamoja for safety reasons. Unaona, wanaangalia barabara na kila kitu, lakini ile tunaye kwa mkono ni kwa saizi ni kwamba tunaona ile hii kiwanja kama Sudi Stadium, kiwanja kama Gusii Stadium,
Gusii Stadium naona pale nzuri,
yes, nzuri sana. Alafu
Bukhungu nzuri,
Bukhungu Stadium, tuna Afraha pia
Afraha pia nzuri, imepigwa ukarabati huku na kule.
jamaa baada ya hii shida waitengeze tena iwe mzuri. Viwanja ndio player development programs. Bila kiwanja nzuri mchezaji hawezi develop talents. So kiwanja pia itafanya tuwe na talents mingi, alafu tunaingia katika World Cup kama wachezaji wamedevelop their techniques through good environment. So hii kiwanja Kinoru Stadium pia zinaendelea. Tuliacha Embu pia ikiendelea, na Embu sasa nasikia ikiwa nyasi imeanza kumea sasa, sijui tafadhali viongozi wa Embu pia muangalie kiwanja isiharibike. Alafu tena hapa karibu na area ya Nyeri hapa kuna provincial Ruringu Stadium.
Ruringu
Hizi ni areas ambazo kuna wakati timu inaweza taka pali baridi sana. Kama sasa sisi tukienda pali baridi, timu ikitoka hapa ikienda kama ni labda Tunisia na kuna baridi, instead of wasting money going outside, unaweza enda pali kama Nyeri, unapata training mzuri huko, ama hata hapa Limuru, unaona vitu kama hizo. Hii ndio umuhimu ya kuwa na viwanja at least kila pahali, lakini we still need more improvements. On the other hand, tusitegemee sana artificial.
hii sio nzuri, manake pia ukiangalia uwanja wa City uliyeko hii, sababu hujabadilishiwa hii, huwezi kutumika.
Ina a lot of disadvantages. Yeah, so kuna a lot of disadvantages. Sasa unapata kwamba nchi nyingi zinatoa artificial, zinarudi kwa nyasi, unaona.
Nyasi ya Mungu
So mnaweza kuwa na artificial at least one or two, kama hapa Nairobi unaweza kuwa na artificial one or two. Kiwanja kama hii Jericho,
hapa mitaani tu
Toyoyo Stadium, pia tunaomba vilabu za Premier League ziachane na hiyo kiwanja. Hiyo kiwanja ni ya youth, si ya Premier League.
ile napigiwa mechi ya ligi kuu.
Sasa vile tumepata Nyayo Stadium na Kasarani, afadhali Premier League club zirudi huko, ziache hii programu yetu ya youth ya Jericho iendelee, vitu kama hizo, alafu utapata development of football will just shoot up bila shida yote.
Wacha nimjumuishe pia Ricky. Ricky pale stadio. Sasa umeona ndio maridadi kabisa Nyayo. Miaka yenyu haikuwa hivi. Hii ni historia imeandikwa.
Kabisa, sisi tumecheza bwana Nyayo Stadium ikiwa na mabonde, eh? Kabisa, na tukicheza mpira kabisa bwana. Tumetoka hali ngumu sana wakati wetu. Mimi kuchangia wazo za stadium ni kwamba Makore, tuna hizi county governments. Unajua, si it's not a matter ujenge stadium and then what? Yeah, county they have to involve wale the former players. Wajua the former players are stakeholders. Namna how they're going to make use of the stadium. Waweza kujenga kitu, a beautiful house, na hakuna football hapo. You have not nurtured the talent. Hakuna timu inacheza kwenye Premier League, then what? What's the advantage of the stadium? Umenipata?
Nakuelewa?
Sisi inataka pale mtu anajenga ile stadium, kwanza mnakaa unasema we are spending this kind of money, we are building a, what do you call it, a FIFA state nini ino stadium. Tuna an international stadium whereby tutapata hizi timu zitakuja kucheza hapo, lakini sasa timu zitoke nje zije zicheze hapo, so wale watu katika hiyo county they don't benefit. Kwanza ushajenga jumba kama hilo, sasa ndio inatakikana you nurture the talent, wao watoto they make use of that stadium. It's not the matter ya kujenga stadium where you have not nurtured the talent and the structure.
Talent ile
Sasa hiyo ndo unaona kuto tunajenga tu ma stadium, then what? Zingine zitakuwa ghost stadium. Stadium unataka watu wakae wajadiliane, tunajenga stadium, then kuna sehemu zingine you don't need a stadium, you need an athletics. Sasa unajenga ile standard athletics, unajua hapa kwenye kaunti hii it's ni athletics. You don't have to build a stadium for the benefit of building. Umefahamu? Hii zimejengwa, hii tumefanya hizi county government, hatungefika si wakati kama hii vijana wetu wanapata tabu. Because it's the main responsibility ya county government to nurture talents za kila youth ana talanta yake tofauti. That is where tuta grow in football. We are building, naona kila county wanajenga stadium, lakini ukiangalia katika grassroots hakuna teams, hakuna wachezaji. Then what? Are we waiting?
sasa ya maana gani?
Are we waiting for teams coming from outside waje wacheze kwenye hiyo stadium? You see, this is where we go wrong.
Hapo hapo kauli yako ni nzito sana, kauli yako nikijaribu kuitathmini ni nzito sana Ricky Solomon.
Kabisa. Watu sasa kama sisi tukikaa kwenye meza tukiambia watu ukweli, mtu anaona wewe kwamba labda you are against the idea ama sijui nini. It's not that one. It is first you sit and see, is it visible to spend 300 million into a stadium? And then what? What are we going to benefit? Are we going to fill the stadium? If you're building a stadium of 20,000 capacity, are we going to fill that stadium? Now, how many katika mwezi, how many games are we going to play to utilize the stadium? You see, these are the thing.
Hapo hapo.
These are the thing people need to sit and discuss such issue. Because if you're spending 300 million in a month, how much are you making the income?
Hapo hapo Ricky. Nataka nimlete ndani, nilimuona huyu coach Marshall Mulwa ambaye ni kigogo sana katika soka ya Kenya na anakumbukwa sana kufanya mambo makuu.
Ndio.
Ile kauli yake sasa iko tayari 100%. Tuisikie.
Swali nzuri sana. Wacha nicheke, sababu yake nini? Nasema si watu hupewa pension, sisi tupatiwe pension vile vile.
Kweli. Mulitenda haki kiuzalendo.
Sasa tupewe pension vile vile na sisi vile vile, lakini
Kwa hiyo Rais Uhuru Kenyatta akiwa pale Ikulu, naibu wake William Ruto, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Kenya Nick Mwendwa, wafanya nini?
ndio waweze kujua hali ya wachezaji iko namna gani,
Maslahi.
Sana. Waliinua jina la nchi hii. Sasa na wao wainue vile vile. Wao wainue vile vile
Ni kweli.
kabisa. Na si kwamba ati tuwe spoon fed. Umesikia tulianza na nikakwambia ya kwamba hakuna kuretire,
Hakuna kustaafu.
hakuna kustaafu. Bado sasa tutafanya mambo sasa.
Yaani unasema ndio kumekucha, ndio asubuhi.
Ai. Sasa wacha Mungu atuweke hai tu. Utakuja uangalie dimba, uangalie uwanjani hivi, useme kweli, useme kweli hapa hakuna mchezo.
Walai bilai. Kauli yako ya mwisho kochi wangu, soka kina dada. Unaionaje leo?
Nimeona ajabu mimi mwenyewe.
Hapa si unaona wamechanganyika?
Wewe. Nakuambia hii ni kuonyesha it's a big challenge. Big challenge kwa nani? Angalia huyo dada sasa huyo. Angalia. Haya.
Anachenga wanaume.
Sasa kitu kimoja lazima tujue. Talent,
Kipaji
kipaji. Mungu amechagui. Kila mtu ana
yake, talanta yake, kipaji chake.
talanta yake. Sasa kwa hivyo ni sisi tuende. Mimi wacha niseme leo kweli tu, sikuwa najua kama haya mambo haya yanatendeka sasa.
Umeshuhudia?
Ay. Nimeona mimi wasichana wanacheza uzuri na vijana. Huwezi kujua ya kwamba ni nani huyu, ni nani kijana, hujui ni nani. Wote standard yao ni nzuri
Hii ina maana Kenya mpira wa miguu upande wa kina dada umeinuka.
sana, imeinuka. We can do it. Jubilee wanasema tunafanya nini?
Tunaweza,
Tunaweza. Yes, we can. President Obama
akiwa rais wa kwanza mweusi wa Marekani.
akiwa rais wa alisema yes we can.
We can.
Na alifanya. Na sisi hapa tunaweza. Na nakuhakikishia ni uhai tu tunahitaji, na Mungu atatuweka, tutaweza. Tutainua hali ya mpira katika nchi hii. Itainuka. Mungu atatuwezesha.
Kocha wangu asante sana, nimeshukuru sana.
Thank you so much. Mungu akubariki.
Mungu atuweke, tufanikishe ndoto, au sio?
Amina. Amina. Itakuwa.
Itakuwa.
Mungu atatuwezesha.
Sasa katika mitandao ya kijamii kumekuwa kwamba huyu Marshall Mulwa anahangaikia hali yake maeneo ya Kitengela kule, hana kitu, anakaaje? Kocha wangu Bob, umeyaona?
Nimeona yote na nimesikia. Ni muda mrefu kutokea niongee na Coach Marshall Mulwa. Ni muda mrefu sasa, karibu miaka 6 hatujazungumza bado.
Lakini hawa masogora kama ninyi wafanyiwe nini?
In fact, kuna pesa ya wazee kwa bunge. Nafikiria yule mtu ametumikia nchi kama Marshall Mulwa inafaa awe rewarded, awe katika bracket ya pesa ya wazee. At least awe anapata kitu every end of the month, at least anapata kitu ambaye inaweza msukuma polepole.
Ricky, naona pia umeionaona hii katika mitandao ya kijamii. Marshall Mulwa, tuizungumzie kimaoni yako, nini kauli yako kumuhusu?
Ni asante sana Makore, ni jambo Marshall kwamba kwanza ni mtu, ni binadamu, ni mtu mkarimu, ni mtu mpole, ni mtu haombi, ni mtu hata akiwa na shida hasemi, yeye atakwambia time yote, yeye atacheka, atakwambia kila kitu sawa sawa. Marshall ni kwamba katika maisha yake alikuwa akifanya kazi kwenye serikali, alikuwa katika ile ministry ya zamani ikiitwa Culture and Social Service. Marshall alikuwa pia katika mmoja wa kuform hii association yetu, Kenya Football Coaches Association, alikuwa kwa one of the members kuform hii body. Akawahi pia kuwa national chairman.
Marshall pia aliwahi kuwa mchezaji mpira, aliweza kuchaguliwa kwenye Coast Combine.
Alikuwa mshambulizi huyu.
Sana alikuwa kwa namba 9 mkali sana sana wakati ule. Lakini sasa jambo limemfikia ni kwamba sisi, hakuna binadamu yote unatarajia, hujui ya kesho. Marshall ni mtu ni kwamba hatukujua wakati mmoja atakuwa katika maisha duni kama anavyoishi hivi sasa. Mimi wazo langu ni kwamba naomba serikali wamsaidie Marshall. Marshall ni first local coach, kwamba kila Harambee Stars ikicheza huwa ile stadium inajaa ikifika saa 4 Makore, stadium imejaa kabisa, full full kabisa, na watu wako, na wale watu wako ndani kidogo kushinda wale watu wako nje, maanake na stadium ishajaa watu kuja kuangalia tu Harambee Stars.
Iko fulu. Sasa serikali ifanyeje?
Na kwa hakika leo nimezungumza na ndugu yangu yuko Canada, aliona hiyo clip kwenye habari kule Canada kuhusu habari ya Marshall Mulwa, akanipigia simu asubuhi akasema, mimi naona hii kwenye habari hapa Canada imetoka habari ya Marshall Mulwa. Kweli? Nikamwambia ni kweli. Aliona ajabu sana, na ni mtu anaheshimika. Ni kwamba sisi tunaomba sio yeye peke yake Marshall, kuna pia wachezaji mpira, pia kuna wale makochi wakongwe wako katika hali hiyo hii ya Marshall. Mimi basi ningeomba ni kwamba serikali jamani, wakae waangalie namna kuwasaidia kama hawa wazee kila mwezi wakipata cheki ya shilingi 30,000 sitawasaidia. Alafu na hizi county government zetu wapoe kule kama hizi stadium, wapelekwe huko wafanye kazi.
Wakwe makochi wa pale county county.
Hizi katika county kabisa. I'm telling you, tungekuwa hizi shida hatuna. Hizi hawa former players, hizi former players hizi county wangekuwa wote wanaweka pale, wewe kuwa in charge ya kuangalia hizi youth, wewe kuwa in charge ya stadium, wewe kuwa in charge wa deputy manager, ungekuwa kila mtu ana raha.
Walai bilahi. Ingekuwa starehe zaidi.
Sasa
Yani
Marshall ndio
Ricky, yani ningependa niseme shukran sana kwa muda wako kuja, tumefanikisha mawili matatu kiwa hapo studio, ni kuage rasmi, asante sana, ndo ni mwage pia sasa Bobby hapa ndani ya studio, au sio?
sawa sawa. Na mimi nataka kusema jambo la mwisho, nani Makore yangu ni kwamba kama tulivyozungumzia habari ya stadium, kwa nataka kupa tu ile example hapo, waweza kujenga kwenye county ndege hazishuke, wataka kujenga airport.
Haraka upesi.
Sasa unajenga airport, ndege ziko wapi? Ni kama hizi stadium zetu, tujenge stadium, tukae tuangalie kama capacity waweza kujenga capacity ya 3000 is well and good, manake unajua hii katika 3000 waweza kujaza ile stadium.
Hapo hapo, asante sana. Kauli yako ya mwisho haraka upesi, kocha wangu Bobby.
Tunaomba tu kwanza tusitoke hapa bila kuzungumza kidogo kuhusu mpira yetu. Naomba stakeholders wote tafadhalini, mpira yetu kule tunaelekea sio kuzuri. For the future of coaches in this country, for the future of our players, for the future of our youths, tafadhali viongozi wa mpira tujaribu tukae pamoja, tuone vile tunaweza jenga mpira nchi kama familia moja.
Kama familia moja.
Tuache mambo ya kotikoti kila saa itatupeleka mbali.
Tutoke kotini. Asante sana kocha wangu Bob Oyugi kufanikisha hapa. Asante sana Ricky akiwa pale studio. Joshua Makori, mimi nikisepa leo na kuachana hii. Yule yule aliyenipa nafasi ya kutema madini hapa NTV. Mwenyezi Mungu ni yule yule ambaye pia atakupa kile unachokitaka. Ipo siku. Mungu ni mkuu. Tuonane hewani tena, itakuwa siku gani? Manake niko karantini kidogo, nimeibiaibia kuja kufanikisha. Mungu ajalie tutaonana. Kwaheri.